أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أيها إخوة المسلمين، تقوى الله وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ana utukufu ambao hauna mithili, Mwenyezi Mungu ambaye anamiliki vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, sifa zote anastahiki yeye, utukufu wote anastahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika mali zetu, kwani jambo lilivyo utoaji ni katika mambo muhimu sana ya kijamii. Jamii yoyote inayokuwa ni bakhili, jamii yoyote ambayo inakuwa inachoyo, jamii yoyote ambayo inakuwa na mkono wa birika, jamii hii haiwezi ikaendelea. Hauwezi ukapata jamii yoyote katika ardhi hii ambayo haitumii zile mali zao kwa kusaidiana wao kwa wao, basi tambua ya kwamba jamii hiyo ni fashil. Jamii ya mfano huo ni jamii iliyokuwa imefeli, kwani jambo lilivyo, infaq, utoaji ni katika mambo ambayo yanaendeleza jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia wale watu ambao ni wenye kutoa katika jamii zao, anasema ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale watu ambao wanafanya infaq, wanatoa. Lakini akasema sio tu utoaji wa hovyo, anasema yunfiquna fi sabilillah. Hapa ndugu zangu, tutakuja kuona aina mbalimbali za infaq ambazo wanadamu wamekuwa wakizifanya, wamekuwa wakiishi nazo kila siku. Kumekuwa na watu mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku kipato, lakini ila man yunfiqun, wanamtolea nani? Wanampa nani? Ila madha yunfiqun, wanatolea mambo gani? Katika jambo lilivyo, tukiangalia watu wengi ambao wana vipato ndani ya dunia hii, ndani ya nchi hii, tutakuta wanatolea yale mambo tu ya lahu, mambo ya upuuzi. Watu wengi sana ni wachache kuyatolea yale mambo ya kheri. Wao wanayaona yale mambo ya kheri ni katika mambo yenye kutia hasara, ni katika mambo ambayo hayarejeshi kipato. Mathalan, miongoni mwa mambo ya kheri ni infaq fil yatama, ni wewe kujenga kituo cha yatima na kuwa ni mlezi wa mayatima. Hadha, jambo hili ni infaq fi sabilillah, ni kwamba wewe umetoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe mali yako unaitolea katika mambo gani? Tunfiqu amwalaka fi shirai musiqa, wewe unaitoa mali yako katika kununua mziki. Unatoa mali yako katika kununua mziki, unatoa mali yako katika kununua kilevi, unatoa mali yako katika mambo mbalimbali ya muharramati. Hii siyo infaq fi sabilillah. Mfano mwingine wa infaq, mfano wa wewe kuwa ni mwenye kutoa ambayo ni fi sabilillah, ni kujenga wewe hauzata ilmia, ni kuwa wewe na vituo vya dini ambavyo watu mbalimbali, vijana mbalimbali huja wakapata neno la Mwenyezi Mungu ambalo litakuja kuwaokoa mbele ya safari. Hadha huwa infaqu fi sabilillah. Lakini wengi wetu kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa kwa ajili ya mambo ya mfano huu, tunasema kwamba mafi ribh, hakuna faida. Na faida ambayo yazungumzwa hapa ya kilimwengu tu, kwamba hakuna kinachorejeshwa minal amwali. Kwa hiyo ngoja mimi niende nikawekeze kwenye jambo fulani, nikamwekezee mwanamuziki fulani, nikawekeze kununua hisa kwenye kampuni fulani ambayo inauza kilevi, ili niweze kufanya nini? Kupata faida. Haya ndiyo maisha ya Waislamu, na haya ndiyo maisha ambayo yamekuwa yakionwa kuwa ni maisha bora, lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale watu ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, ni mfano wa mbegu ambayo imepandwa ardhini, mbegu moja tu, lakini ile mbegu ikaja kutoa masuke saba. Masuke saba. Asema fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila suke moja linatoa punje 100. Huu ndio mfano wa thawabu ambazo tunatakikanwa tuwe tukizipata kwa kuyatolea mali yetu. Ndugu zangu, haswa tukiwa katika miezi ambayo ni miezi iliyokuwa ni muhimu mno, ni miezi ya ibada. Wapo miongoni mwa Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wamefanya infaq fi sabilillah, ametoa milioni 8 kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Makka. Ametoa milioni 8 ili aweze kupata fursa ya kwenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa ikiwa ni mtu bakhili, tadakhir amwalaka fi khazaini albunuk, unahifadhi mali zako tu katika maakaunti ya mabenki, lakini la tatadhakkar anna hunaka wujub, na wala wewe haukumbuki kwamba huko kunako wajibu, wajibu ambao fihi infaq, ndani yake mnakutoa, ndani yake utoaji ule fi sabilillah. Watoa milioni 8 kwa ajili za kukuvusha hapa, kwa ajili ya kukufikisha mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanye ibada ya hija. Ni mali mengi, ni mali mengi. Na ndugu zangu, katika ule utoaji kwa ajili ya mambo haya, na hasa wale ambao wanatoa kwa ajili ya kwenda katika msafara wa hija, katika siri ambazo zinapatikana pale katika ibada nzima ya hija, kwamba ambaye anakuwa amekwenda kwenye ile ibada, anasema al-hija, hija yudhhibu al-faqr, Kwenda hija, ndugu zangu, kunaondosha ufakiri. Na usione ya kwamba ukienda hija umetoa mali zako mengi, ukirudi utakuwa maskini. La hasha, Mwenyezi Mungu ameshaweka pale guarantee kwamba bwana, hija utakayokwenda hakuna ufakiri ndani yake, hakuna ufakiri ndani yake. Kwa hivyo tunatakikana ndugu zangu, tuwe ni watu wenye kutoa, tuwe ni watoaji, na wale ambao wana uwezo wawatolee wengine kwa ajili ya masafari ya ibada namna hii. Wapo miongoni mwa Waislamu istitaa, hata akae miaka mingapi hawezi kuipata. Kunako watu wanauza vitu mbalimbali ili awe ana uwezo tu wa kupata ile istitaa, awe ana uwezo wa kupata ile safari ya kumfikisha katika viwanja vile, lakini inamchukua miaka mingi. Wewe ndugu yangu Muislamu ambaye unao uwezo, weka nia kwamba mimi ninao uwezo, basi nitapeleka watu watatu kama unao. Mimi ninao uwezo, nitapeleka mtu mmoja kila mwaka, madumtu hayya. Yule anapokwenda kwenye ibada ile ya hija, sio yeye tu anayepata, na wewe pia ndugu yangu Muislamu zinakurejea thawabu zile zile, mfano wa yule yule ambaye amekwenda katika ibada zile. Kwa hivyo kuwa na ubakhili hasa katika mambo ya infaq, twaelezwa ya kwamba albakhilu baidun min Allah, mtu ambaye ni bakhili anakuwa ni mbali mno na Mwenyezi Mungu. Wa baidun min aljanna, na anakuwa ni mbali mno na pepo ya Mwenyezi Mungu. Wa qaribun minan nar, na anakuwa ni karibu mno na moto. Kwa hivyo tuache ubakhili. Una uwezo wa kwenda katika viwanja hivyo, weka nia, insha Allah mwakani Mwenyezi Mungu akupeleke. Una uwezo wa kumpeleka mwingine, wawili watatu, weka nia, insha Allah mwakani nitawapeleka hawa watu. Hauna uwezo, insha Allah muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kujalia baraka na uwezo na fursa hii insha Allah iwe imetufikia na imewafikia waumini wote wa Kiislamu kwenda kutekeleza ibada hii iliyokuwa ni kongwe katika ibada za Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala khalqillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ile ibada kongwe, ibada ya hija, akisema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Akielezea ni namna gani nyumba tukufu ile ya Kaaba ilivyojengwa na asili yake na wajenzi wake. Lakini yote haya ambayo yametendwa na Nabii Allah Ibrahim na mwanawe kipenzi Ismail, sasa hivi katika umma wa Kiislamu kumekuwa na khilafu ambazo Zimekuwa ni khilafu hasa za kuonyesheana vidole, wale wanafanya hivi, sisi tunafanya hivi. Ndugu zangu, tukiangalia maelezo mbalimbali ya Uislamu ndani ya Qur'ani pamoja na riwayati mbalimbali, lakini lililokuwa kubwa ni ipi hasa siku ambayo twatakikana sisi huku tusimame katika kufunga? Tunafanya wapi? Tunafanya kwa kigezo gani? Na ipo fikra ya kwamba sisi tunatekikanwa tufunge fi nafsi yaumi Arafa. Sasa suali linakuja hapa, hii siku inapatikana vipi? Je, hii siku inapatikana pale ambapo mwezi muandamo utasimama kule kunakofanywa ibada ya hija, au hii siku yategemeana na matali ya mwezi kokote ulipo duniani? Hili ni swali pevu ambalo limekuwa limejenga tabaka mbalimbali katika Uislamu. Hatuna fursa ya kuyaelezea kinaga ubaga haya ambayo yanapelekea hizi khilafu, lakini tutaweka ishara tu kidogo ili kusudi insha Allah masiku yajayo akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuweka ufafanuzi wenye kutosha. Hasa hii ishkali inakuwa inakaa takmunu fi ayi shay. Ishkali hii hasa twaipata sehemu gani? Ishkali hii inakuwa ni mabni ala alqaul bi anna hunaka ikhtilaf fi almatali. Tatizo hili au khilafu hii inakuja kupatikana ya kwamba kunako tofauti ya uchomozwaji wa mwezi, kwamba mwezi ambapo waonekana Marekani, hapa mimi kwangu mathalan haujaonekana, nitakuja kufunga lini? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi kana yasumu fi yaumi tasi' min Dhilhijja, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akifunga siku ya 9 mwezi 9 katika mwezi mtukufu wa Hijja wa Dhilhijja. Sasa kama yeye ndiyo uswatun hasan, alifunga katika ule mwezi 9, mimi nafunga siku gani? Mwezi 9 yangu mimi itakuwa ile ni ya Saudia au ya Marekani au ya Yaman au ya Tanzania? Ndugu zangu, hili ni tatizo ambalo tunaonesheana vidole tukisema kwamba wale wamekosea, wale wamepatia, lakini tukirejea katika msingi wa jambo lenyewe tujiulize, hii siku au yaumu Arafa au kufunga ile siku, kufunga ile siku hasa ni kitu gani? Kusudio lake ni sehemu, yani almakan, au kusudio lake azzaman, yani wakati, kwa maana ya muda, kwa maana ya siku. Ndugu zangu, ni swali ambalo hatutalijibu, lakini ishara tunaonyesha ya kwamba tofauti inayopatikana na inayokutikana katika masala haya ni uchomozaji wa mwezi. Kwa hivyo kama mwezi wa Tanzania na Afrika Mashariki umechelewa, haujaendana na mwezi wa Saudia, haujaendana na mwezi wa Marekani, hapa tutasimama kwenye 9. Tutasimama kwenye 9 ambayo 9 hiyo ndio itakuwa kana sadafa. Sasa iwe ni sawa, imewiana na vile na kile kisimamo au haijawiana, sisi tutakuwa ni watu wa kuiangalia yaumu tasi kama alivyofunga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala amiril mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sayyida Fatima az-Zahra.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli ala Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wa Hasan ibn Ali wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi. Allahumma kulli waliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya.